Na mmoja kati ya madirekta wakubwa sana kutoka nyanda za juu kusini anaitwa Mr. Azalia. Kwa nini tusinge itoa ile Mr. Tuika Azalia yenyewe? Kwanza mambo vipi?
Shwari shwari, vipi?
Nimekuchanganya kidogo.
Unyama ni mwingi.
Za siku nyingi sana ndugu yangu.
Safi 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 kabisa.
Tuko vizuri.
Unyama.
Mwaka 2023 director mkubwa Azalia, unaweza ukawa ni mwaka wa aina gani kwa upande wako?
Ndio. Nauzungumzia ni mwaka ambao kiukweli wa mafanikio kwangu pia.
Yeah.
Katika industry yangu naamini kuna hatua ambayo nimepiga. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Azalia ni director mkubwa sana, lakini watu ambacho wanakuja kujaji ni kwamba ni mshikaji fulani hivi hapendi sana kuchangamana sana na watu.
Ndio. Ndio.
Shida iko wapi Azalia?
Basi ni lifestyle tunalolipenda ise. Basi yani na hivyo tu, yani ile mchanganyikeni sana ile na watu najikuta tu hivyo hivyo. Sio kwamba hivyo ila nashinda kuelezea lakini hivyo ndugu yangu ndio.
Sawa. Sawa, 2023 tuliweza kufanya video nyingi sana, lakini leo ngoja tuizungumzie video ya Nay wa Mitego ambayo pia ilipigwa bani.
Ndio.
Wakati uko location unafanya ile video ulijaribu kumshauri Nay kwamba hapa basi dada tuache kweli hapa mkubwa.
Ile amna nilivyoletewa tu ile nyimbo ndugu yangu, tulikaa pamoja na yeye mwenyewe blaza na management yake kuichora tu script, lakini ndio tunajua of course mashairi aliyoandika lazima BASATA wangeleta judgment pale ndugu yangu, lazima kwa na mimi mwenyewe tu kiakili kwa ndio naipiga ile video, lakini nilikuwa najua kwamba inaweza kaja kutokea shida hii, sinajua lakini nilijua.
Unajua kwamba So mapokezi yalikuwaje baada ya ile shida kutokea kwa upande wako yani?
Ilikuwa fresh. Ilikuwa fresh kwangu mimi.
Ilikuwa fresh tena. Yeah.
Ilikuwa fresh. Ilikuwa fresh. Unajua kwa nini? Nimefanya video alafu ukiona nyimbo ambayo inafungiwa au inazungumziwa na BASATA pia lazima ifuatiliwe, unajua. Of course hivyo yani.
Yeah.
Kwangu mimi fresh. Video ilikuwa kwa play, nili play part yangu kwa mimi.
Yeah.
Video unyama.
Ulitisha.
Video nilitisha.
Yeah, Mtafya leo anafanya na wewe video. Kuna video yote ambayo umeshawahi kufanya before tofauti na hii ambayo mnaifanya leo?
Tulishaifanya naye moja ambayo alishirikishwa. Hii ndio itakuwa ya kwanza ya kwake peke yake.
Okay.
Yeah, hii kwanza.
Kuna ugumu wote wao unaupata kwa baadhi ya wasanii wakubwa kama hawa, let's say Nay wa Mitego, Mtafya, kufanya nao kazi?
Hapana. Kwa sababu hamna. Kwa sababu ukianza kwa Nay, nyimbo napewa, lakini watu nikiandika napewa niandike script na warudishia, lakini pia na wenyewe kuna kama cha kuongeza au kupunguza hivyo, lakini hamna ugumu wote. Ugumu wote hamna.
Kuna video zote ambazo unazikumbuka mwaka uliopita umezifanya na umeappreciate kwamba hapa niliua mbili au tatu?
Yes. Yes, zipo.
Hebu tupe ya kwanza, tupate tatu tu.
Ya kwanza Nay mwenyewe, Amkeni. Video ya pili. Video ya pili sema ni ya Kisna Shosho, alishirikishwa na dada moja anaitwa Furaha Sofia. Video ya tatu. Video ya tatu. Fanya nyingi.
Zipo nyingi, unataka kuchambua ipi papo ya moto? Ipe yote.
Ya tatu kaka kwa haraka haraka hapo.
Hata msanii wa nyumbani
Ya nawaza wewe nyumbani.
tumpe nani hapa?
Green Boy blaza. Na Green Boy, yes.
Yeah. Hapo sasa Azalia ndipo alipokuja nilipokuwa napataka. Video ya Green Boy inaitwa What Do You Want? Ile video cha kwanza tuliweza kuizindua kwenye show kubwa kabisa ya Dizzy Melody Plus One kupitia Max TV yo, kutoka pale The Hub of Entertainment, makao makuu ya burudani, au vipi?
Ndio. Ndio.
So tuliwapa watu time waweze kuijaji ile video. So judgment ambazo zilikuwepo walizungumzia kwamba kuna sini imemwonyesha Green Boy amekaa.
Ndio.
Wakati amekaa ananyolewa. Wakati ananyolewa yule Vixen ambaye amechezeshwa kwenye ile video anamiminia tungi kwenye glass. Alafu hapo hapo anaonyesha kama anakunywa. Vipi jamaa alikuwa anywe nywele pale?
Ile hapo niliona Fidel Rosso aliongezea.
Ah, yule jamaa kiukweli sisi wa binadamu, si unajua? Kwa kuna some ni mistake tunafanya, ila tunakiri ndugu zangu ile pale kiukweli niliona kiukweli nilicheki bwana.
Tulipigwa. Wizard.
Niliuliza kwa nikasema da. Sina cha kusema jamani, mistake tu, ila haitoweza jitokeza tena mistake kama zile.
So pale tulipigwa.
Ah, of course.
Kula chuma hicho.
Hiyo haitajitokeza tena ndugu zangu.
Sawa, lakini pia watu wakaja wakajaji. Kwa nini Wizard kuna koti kama kalirudia sana kwenye baadhi ya scene? Japo yeye akatuambia ni material tofauti nini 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 na vitu kama hizo hapa.
Alafu
Hebu tuweke sawa kwa upande wako wewe.
unajua ni material tofauti yale, ndio ni makoti, lakini ukiangalia ni yako tofauti. Kwa hiyo tulipiga ile kwa sababu tuliweka ni video lyrics, kwa tukaona na hatukuwa na mambo mengi sana ya kwanza kuyaweka hivyo tu, ila yalikuwa ni makoti mawili tofauti.
Okay, sawa. Kuna location ya moja imeonyesha mchana lakini pia imeonyesha usiku.
Ndio.
Ni sehemu moja.
Ndio.
Kulikuwa kuna nini pale kuweka ubunifu wa staili ile?
Aha, sasa alafu location ilikuwa na changamoto. Wakati tunaanza kushuti watu wa Tazara pale, tunazungumzia Tazara pale, wakaja kutustopisha kwanza kidogo. Kulikuwa kuna Mr. Tulikuwa tu, yani hatuelewani. Kuna mtu ambaye tulimkuta pale tukamwachia pesa ya pale, alafu kuna uongozi mwingine kwamba ule muda ulikuwa umeshaisha.
Umeshaisha.
Kwa hiyo ikabidi tena wakati wa mazungumzo tu tulivyo stop, mimi nikaja tena kumalizia tena kushuti chapu, ndio maana mkaona kama zinagiza kabisa, tumetumia taa zile.
Yeah.
Yes.
By the way, mimi nikupongeze video ya Green Boy bonge moja la chupa.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru sana.
Eh bana, mimi nimemalizana na Azalia na huyu kijana anaitwa Green Boy ambaye video yake tumechambua hapa na Azalia. Kuna baadhi ya sini Azalia akasema tumepigwa.
Oh yeah.